Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Licha ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kuyafungia zaidi ya maduka 40 kutokana na kuuza CD bandia zisizo na stika za TRA, lakini hali imekuwa tofauti kutokana na baadhi ya CD bandia kuwekwa stika za TRA ambazo inasemekana zimeuzwa na baadhi ya maafisa wa TRA. Maria Kaparasula ameandaa taarifa ifuatayo.
Kazi nzuri ambayo imeanza kufanya na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ya kukamata CD bandia pamoja na kufungia maduka hayo bado inazidi kuwa ngumu kutokana na baadhi ya stika za mamlaka ya mapato nchini TRA kuzagaa na kuwekwa kwenye CD bandia. Suala hili limeibuliwa na mkurugenzi wa kampuni ya Msama Auction Mart, Alex Msama, kampuni inayojihusisha na ukamataji wa mashine zinazorudufu kazi za wasanii pamoja na CD bandia. Msama amesema kuwa wamefanya msako katika maeneo mbalimbali na kugundua baadhi ya stika zilizowekwa katika CD ni halali, lakini CD zenyewe ndio bandia.
Stika maelfu na maelfu ya stika za TRA hizi watu wameiba wa maafisa TRA. Sio kwamba wale hawa wasanii wanaoiba kazi feki wanazipata, wanashirikiana na maofisa wasiokuwa waaminifu wa TRA wanaoshika masuala ya stika hizi. Hizi ni stika, ni original kabisa hizi, ni original hizi, lakini zimetoka TRA na wanahusika ni maofisa TRA ndio wanawauzia wanaouza CD feki. Unaona kama hii ina stika halali kabisa ya TRA, lakini ni feki. Hii ni feki, sio original hii. Hii ni feki. Lakini anasema tutawakamata mmoja baada ya mwingine na tutawapeleka katika vyombo na tutawafunga.
Msama pia amempongeza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kwa kuanza kusimamia zoezi la kusaka CD bandia na kumwomba ashughulikie madai kuwa baadhi ya maafisa wa TRA wamekuwa wakiuza stika kwa watengenezaji wa CD bandia.
Wa kiasi gani umeani? Huu ni wizi, ni wizi mkubwa sana. Huu ni hujumu uchumi. Serikali imekosa mapato yake. Pesa hizi zingeenda Mwananyamala hospitali, zingeenda hata kule Mtwara kule, zingesaidia vitu vingi kwa ajili ya wagonjwa wetu. Lakini watu wanafanya mambo kama haya, ni jambo la hatari sana. Mimi nasema kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kila wanaofanya wizi kuhusiana na kazi za sanaa tutawakamata na tutawapeka mahakamani.
Hivi karibuni Waziri Nnauye alitembelea eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kuyafungia zaidi ya maduka 40 yanauza CD bandia pamoja na kukamata mtambo na urudufu kazi za wasanii kutoka ndani na nje ya nchi. Nikiripoti michezo kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.